Baada ya hapa mtahitajika mkoa mzima kwenda kuwafundisha wenzetu ambao ni makarani watakaokuwa field siku ya kuhesabu watu. Na zoezi hili nadhani mmeshaliona, ni zoezi kubwa na ni zoezi ambalo liko very sensitive, zoezi zito, na sio kwamba litafanywa kwa siku moja, hapana. Tutakwenda takribani karibia kwenye wiki mbili, almost wiki moja kabla ya siku ya sensa yenyewe kufanya kazi tukiwa field, na tunakaribia siku 6 za tokea tarehe 23 kuwa field kufanya kazi kukamilisha zoezi zima ili liende vizuri. Zoezi hili tunasema ni muhimu kwa sababu tunakwenda kuchukua takwimu ya vitu mbalimbali, mbali na kuwa na takwimu za watu ambao wako kwenye maeneo yetu, lakini pia tutakuwa na takwimu za mambo muhimu ya kijamii ambayo yapo, kitu ambacho leo mnafanya zoezi la dodoso la jamii, si ndio? Lakini tutakuwa na takwimu ya mambo mengine muhimu. Takwimu hizi umuhimu wake utaonekana hasa zitakapokuwa zimekamilika kwa ubora wa hali ya juu. Na ubora wa hali ya juu maana yake ni kwamba dodoso hili tutaweza kulijaza kama litajazwa kwa makini. Kwa hiyo natambua nyinyi mnawakilisha timu ya watu zaidi ya 200 waliokuwa kwenye mafunzo hapa mkoani. Kwa hiyo tutakapokwenda kufanya vizuri na kuweza kuwa na uelewa mzuri, maana yake pia itatuhakikishia kwamba tunakwenda pia kuelimisha wenzetu katika kiwango ambacho cha juu. Msisitizo mkubwa hapa ni umuhimu wa hizi takwimu. Dodoso ni refu, inachukua muda mrefu. Upo uwezekano mkubwa sana wengine wakataka kuzembea, kutafuta shortcut. Naomba niseme kwenye hili hatuna shortcut. Maswali yote lazima yajibiwe, yawe na majibu ya ndio au hapana, lakini lazima ni jibiwe. Na yale yenye majibu ya ndio yote lazima yafanyiwe verification. Kama tunasema tuna shule, ndio lazima tukaichukue tujue coordinates zake, hiyo shule iko wapi. Kama kuna chanzo cha maji tukitambue, tujue kiko wapi. Kwa hiyo hoja sio tusema tu kuna chanzo cha maji, hapana, pia nakwenda kukitambua. Rai yangu kwenu, kwa kuwa nyinyi ndio mtakaoweza kufanikisha mkoa wetu uweze kufanikiwa kwa hali ya juu sana, ni kuchukua umuhimu huu wa zoezi hili la sensa na kulifikisha kwa wale ambao mtaenda kuwafundisha katika ngazi za kata, ngazi za wilaya, wale ambao watakuwa wako field siku ya kufanya zoezi. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza sio tu uelewa wa mafunzo, ni umuhimu. Kwa hiyo umuhimu wa zoezi iwe ndio msisitizo wa kwanza kwa watu mtakaowafundisha kwamba ipo haja ya kujua ule umuhimu na kusimamia siku ya zoezi ili waweze kufikia yale malengo tunayoyataka. Na hatutakuwa tayari kusikia zoezi limeharibika sisi kama serikali.
Tumetembelea halmashauri ya Singida vijijini kwenye kata ya Msisi kwenye vijiji vitatu vitongoji 16 kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo kujaza dodoso la jamii ambalo ni dodoso ambalo litajazwa siku 2 kabla ya siku ya sensa. Pamoja na kwamba tumekuja kwa ajili ya mazoezi kwa vitendo kufanya uhamasishaji. Tumekutana na kamati za sensa za kata, kamati ya sensa ya kijiji na kamati za sensa za vitongoji vyote hivyo kufanya uhamasishaji na kugawa vipeperushi ambavyo vimeendelea kuhamasisha zoezi la sensa litakalofanyika tarehe 23 mwezi wa 8. Hamasa kwa wananchi inaonekana ni kubwa, kwani pamoja na kwamba tumekuja kwa ajili ya zoezi la ujazaji wa dodoso la jamii ambalo kwa kiasi kikubwa linahusu viongozi, lakini watu wameonekana kutuuliza habari za sensa, sensa lini, mnakuja lini? Kwa hiyo kwa picha hiyo unaona kwamba watu wamehamasika kwa kiasi kikubwa.
Makarani wetu tuliowafundisha wanakuja kufanya kuangalia uhalisia wa kile tulichowafundisha darasani, na leo kwa vitendo wanakwenda kuhoji ile dodoso la jamii ambalo litafanyika siku 2 kabla ya zoezi la sensa kuanza ile tarehe 23 mwezi wa 8.
Mpaka sasa hivi katika ukaguaji wa mipaka hatujakumbana na changamoto yoyote.
Tunaishukuru sana serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kulifanya zoezi hili kidijitali. Kwanza kabisa tunaona ambavyo mfumo umebadilika kutoka ile ya kwanza ambapo walikuwa wanafanya kwa kutumia karatasi, kwa maana walikuwa na shade, na sasa.
Jambo kubwa tu la msingi ni kwamba tunapokuwa field ni kuzingatia ramani ambayo tumepewa na si vinginevyo. Unaweza kupewa kitongoji lakini si kumbe kuna baadhi ya vitongoji huwa vinafanana. Kwa hiyo cha kuzingatia ni ile ramani ambayo unayo umepewa ndio unatakiwa utumie.